Hii ni Uhondo TV, mimi naitwa Fadhili Komba. Karibu ni kujuze kisiwa chenye maajabu makubwa duniani. Kisiwa hiki ni cha Bermuda. Wakati wengi wakiendelea kutembelea vivutio maarufu duniani, huku wakiambatana na familia zao kuelekea huko, kuna kisiwa hatari sana maarufu kama Pembe Tatu ya Shetani huko Amerika. Kisiwa hiki cha Bermuda kilichopo kaskazini magharibi mwa bahari ya Atlantic ni miongoni mwa maeneo ya ajabu na ya kushangaza sana duniani licha ya uzuri wake. Ajabu kubwa ya eneo hili ni juu ya bahari iliyozunguka kisiwa hiko. Eneo hilo la kisiwa linalojulikana kama Bermuda Triangle au Devil's Triangle ni eneo hatari kabisa na linaloogopwa sana na wanaotumia bahari na hata anga la eneo hilo, kwani ni eneo hatari kabisa kuwahi kuwepo na kuwahi kutokea katika bahari zote tano, yaani ya Pacific, Atlantic, Hindi, bahari ya kusini na ile ya kaskazini mwa dunia. Meli zaidi ya 360 zimearifiwa kupotea katika eneo hilo pamoja na ndege. Watu wengi sana wamepotea bila kujulikana wapi na kipi kiliwapata kabla ya kufa au kupotea na vyombo vyao. Hivyo bila kupatikana kwa ushahidi wa mabaki ya vyombo vyao walivyokuwa wakisafiria. Eneo hilo linalojulikana kama eneo la kishetani linasemekana kuwepo kwa vimbunga vingi vikali na vya ajabu, maji yanayozunguka na kuwepo kwa shimo kubwa linalomiminika maji. Baadhi ya watu wengi walionusurika kufa katika kisiwa hiko wamekiri kuona maajabu makubwa, ikiwemo watu wasiofahamika kuwa ni binadamu wa kawaida au la. Ikumbukwe kuwa zaidi ya 71% dunia nzima ni kusanyiko la maji tu na 29% pekee ndiyo ardhi tunayoishi. Mabaharia wengi wanakubali kuwa eneo la bahari ndiyo eneo lenye maajabu mengi zaidi yasiyofahamika wala kuwa na maelezo ya kina kuliko angani au nchi kavu. Eneo hili la Bermuda Triangle linapatikana visiwa vya Cuba, Puerto Rico, Peninsula ya Florida ndiyo eneo linalokadiriwa kuzamisha meli nyingi zaidi kuliko eneo lolote lile. Vyombo vyote vya usafiri vinapofika mahali hapa hujikuta vinakosa nguvu na kupoteza mwelekeo ghafla na kuzama. Lakini pia ikumbukwe meli kubwa ya Titanic iliyokuwa ikitokea jijini Southampton, Uingereza kuelekea jijini New York nchini Marekani, iliyobeba watu zaidi ya 2224 na kuua watu 1500 tarehe 15 mwezi wa 4 mwaka 1912 ilizama katika eneo la jirani kabisa na kisiwa hicho baada ya kugonga barafu kubwa iliyokuwa ikielea baharini katika sehemu hiyo inayoaminika au kusadikika kuwa ya kishetani. Aliyegundua bara la Amerika Christopher Columbus aliwahi kutembelea eneo hilo japo alisalimika, ila madhara aliyoyapata ni makubwa, huku akihadithia namna meli aliyopanda ikiyumbishwa kwa maajabu. Hii ilifanya wanasayansi na wataalamu mbalimbali kutembelea eneo hilo ambalo hadi leo hakuna majibu sahihi kuwa ni nini kilichopo ndani ya kisiwa cha Bermuda Triangle. Bermuda Triangle ni eneo katika uso wa dunia ambalo linahusishwa na masuala mbalimbali ya nguvu za maajabu. Ni eneo ambalo maelfu ya watu wamepoteza maisha. Ndege na meli nyingi sana zimezama katika eneo hilo pasipo kujulikana zinaelekea wapi. Wanasayansi wengi wamepoteza pesa zao pasipo kutoa majibu kuhusu maajabu ya eneo hilo, na kila aliyeenda kufanya uchunguzi katika eneo hilo hakufanikiwa kutoka, na kusemekana zaidi ya ndege na meli 1000 zimepotea kwa muda wa miaka 500. Pia kisiwa hiki cha maajabu cha Bermuda Triangle kinapatikana pwani ya kusini mashariki ya Marekani. Kona zake huunda pembe tatu ambazo ni Miami huko Marekani, San Juan nchini Puerto Rico na Bermuda katika kisiwa cha kaskazini mwa kisiwa cha Atlantic. Inasemekana kuwa Bermuda Triangle ilitokea baada ya dunia kugongana na kimondo huko angani miaka 11,000 iliyopita. Mgongano huo ulitokea katika eneo la bahari ya dunia na kusababisha bahari kuzama kwa futi 10,000 chini ya usawa wa bahari. Kimondo hicho kiliacha mionzi ambayo husababisha ndege kupoteza mwelekeo ifikapo katika eneo hilo na kuzamisha meli, ndege pamoja na binadamu. Inasemekana kuwa viumbe viishivyo angani huwa vinakaa katika eneo hilo la Bermuda Triangle na hilo ni kama meka yao.
Viumbe hao wana teknolojia ambayo hukinzana na teknolojia yetu ya dunia. Kwa hiyo ndege, meli pamoja na binadamu wanapopita pale huvutwa na kani ya mvutano ambayo ni kubwa sana kutoka kwa wale viumbe waishio katika eneo hilo la Bermuda. Inasemekana kuwa ni mji uliopotea katika eneo hilo uliokuwa na mji wa kale chini ya maji katika bahari ya Atlantic. Mji huo ulikuwa umejengeka kama barafu ambazo zilikuwa kama kioo, pia zilikuwa ni chanzo cha nishati. Aidha, inasemekana kuwa ni mji uliopotea. Katika eneo hilo kulikuwa na mji wa kale chini ya maji katika bahari ya Atlantic. Mji huo ulikuwa umejengeka kwa barafu ambazo zilikuwa kama kioo, pia zilikuwa ni chanzo cha nishati. Bermuda ipo kwenye huo mji uliozikwa kitambo ambao kuna kani kubwa ambayo huharibu meli na ndege. Kituo cha Marekani pia kimesema kuwa Bermuda ni kwa ajili ya maharamia kufanya kazi zao. Maharamia hao ni wale wanaojulikana kama bendera nyeusi zenye picha ya fuvu. Lakini dhana hii imeshindwa kueleza ni kwa nini ndege na meli huwa zinapotea katika eneo hilo. Wachunguzi wa mambo wamehusisha na utekaji nyara wa meli baharini ambao hufanywa na maharamia hao. Uwepo volkano pamoja na gas methane katika eneo hilo la Bermuda hupunguza mgandamizo wa maji katika eneo hilo na kufanya meli kupoteza uwezo wa uelekeo na hatimaye kuzama. Eneo hilo limekuwa likitoa gesi ya methane tangu miaka 15,000 iliyopita. Ukungu wenye hali ya kielektroniki na sumaku. Ukungu huu wenye nguvu huzalisha umeme ambao husababisha dira kupoteza uelekeo, ambao huchanganya marubani pamoja na manahodha, na hatimaye ndege pamoja na meli hizo hupotea katika eneo hilo la Bermuda. Mawimbi na hali ya hewa hubadili kwa kiasi eneo la bahari ya Atlantic, hasa kwa upande wa Caribbean, hukumbwa na kimbunga kikali pamoja na mawingu mazito. Bermuda ni eneo ambalo hupakana sana na Caribbean na hukabiliwa na upepo na wingu zito ambalo husababisha mushkili kwa ndege, meli pamoja na binadamu. Hayo ni miongoni mwa maajabu ya kisiwa cha Bermuda. Endelea kukaa jirani na Uhondo TV ili kujua ni maajabu gani mengine ambayo nitakusogezea. Mimi naitwa Fadhili Komba na hii ni Uhondo TV.